Kulazimishwa mwamuthurire kwiyendera kakuringiririo. Na ndio rais amefika hapa sasa kwa maendeleo ya barabara, maendeleo ya soko, maendeleo ya maji, na rais amejitolea kutufanyia kazi. Mnajua tumepata matatizo mengi sana kwa kiuchumi, na watu wangu, ningetaka kuomba nyinyi kwa heshima tukue wavumilivu. Hii shida ya mafuta sio shida ya Kenya, sio shida ya Rais William Ruto, ni shida ya dunia nzima. Hawa Waarabu ndio wameongeza bei ya mafuta katika dunia nzima. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa na shida ya dunia nzima tusiwekee lawama rais wetu na serikali. Hii ni shida, lakini kwa sababu kazi inafanywa na kila bidii inafanywa, hii maneno yote itatatuliwa na uchumi huu wetu utaboreka na tutakuja kusaidika. Niguo andũ aitũ, niguo andũ aitũ, nĩmũgũkirĩrĩria. Tunafanya mabadiliko kwa mambo ya kahawa. Tumekuwa na mkutano leo asubuhi na rais na ametupatia mawaidha ya kutosha ya kwamba vile tutapata soko ya moja kwa moja, kahawa yetu tuende tuuze kwa wenye kunywa kahawa bila kupitia watu ya katikati. Hata hiyo watu ya katikati hatuna ubaya na hawa, wakija tuketi chini wakubali kulipa mkulima mzuri, hakuna mtu wako na haja na hawa. Mambo ya maziwa mumeona bei imeanza kubadilika pale KCC sasa ni shilingi 50. Mambo ya chai tumerelease bonus wiki hii ambaye imeongezeka. Kwa hivyo tukue watulivu, rais halali ameketi chini na mawaziri na sisi tunaendelea kumsaidia. Nikimalizia, nauliza watu wetu hapa katika Mlima Kenya, wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumsaidia, tuweke bidii kwa sababu sisi ni watu ya bidii, ndio tumuunge rais mkono aweze kufaulu. Niguo andũ aitũ, niguo andũ aitũ, mutiagĩtuĩkire wega mani ndi ũkorwo ni gũcokia ngatho ndĩ nyiki. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni sana watu ya Kamwangi.
Haya, bwana Wamatangi atusalimie.
Haya, haya, haya. Andũ aitũ a Gatũndũ mũrĩega? Andũ a Kamwangi mũrĩega? Na nĩ tũgeithanie na ngeithi cia ũndũ wa mwathani cia rĩera-inĩ. Asanteni sana. Thengiũ mũno andũ aitũ nĩ ũndũ wa kumĩra gũka gweterera president witũ. Githĩ tũtimwendete? Nĩ twendete president witũ mũno na Riggy G. Andũ aya githĩ matitũnyitĩrĩire? Nĩ maratũtwara wega? Nĩ mũrakenio nĩ thirikari ya William Samoei Ruto mena Riggy G? Ũrĩa president atwĩrire ĩno nĩ thirikari ya bottom bottom, nĩkĩo wona ambĩrĩria gũkũ gwitũ Kamwangi na araiga kwanza ĩno Gatundu North nĩyo tũratwara mbere, tiga ũrĩa tũreragwo atĩ Gatundu North nĩyo ĩ thutha, atũikie mbere. Tũhe andũ aitũ. La sasa mimi rais wetu nataka nikushukuru. Hapa Gatundu umefanya la maajabu. Hapa tumekuwa Gatundu North ndio imekuwa mahali jua inatua. Mambo ikifanyika kwingine inamalizikianga hapa, sisi tunaona giza peke yake. Sasa hapa wewe umetuletea mwangaza. Hii ndio barabara kubwa peke yake hii Gatundu North umetupatia. Tunaomba vile umesema, tukimaliza hii na hiyo umetuelezea, sasa tutakutembeza hapa kwa miguu miguu kidogo hapa tukiwa na huyu Kororia, uone vile tuko hapa Kiambu ndio ikuwe mzuri. Ya pili, Your Excellency, mimi nataka nikushukuru kwa hii soko yetu hii. Hii soko hapa wafanyikazi biashara wetu ni wengi. Na thoko ĩno, Your Excellency, tutashirikiana vile umesema tu tuongeza pesa. Sisi kama county government tutafanya juhudi yetu pia. Kama kuna mahali kidogo unataka tuweke kidogo, tuko tayari tutaweka kidogo, soko ikuwe mzuri, Your Excellency. Kuna wachuuzi na wafanyabiashara wengi walikuwa huku nje kidogo walibomolewa. Kwa second floor hapa si ndio tutaweka hao, Your Excellency. Ndio hiyo mahali ikuwe sawa sawa na hii soko ikuwe mzuri. Ya mwisho, Your Excellency, ni hiyo mambo yetu ya maji, na umetupatia suluhisho. Ile kilio kubwa imekuwa kwenye hii Gatundu yetu ndiyo maji. Sasa ukitusuluhishia hiyo, sisi tutakuwa wasafi, hata roho zitakuwa safi. Kana tu kwa itu. Na tunasema kwenda mbele Dr. William Samoei Ruto na Riggy G mpaka 2032, tuongee huko mbele vile tutakaa.